Response ya mafansi kwenye EP yako iliachilia hivi juzi iko down bro. Kuna ulipata comments hizo na unazungumzia vipi kuhusiana na jambo hilo bro? Hebu tujuze.
Response kumaanisha ni mimi nimetoa EP kwa sababu ya streams.
Azini wanasema yani haijahit. Naam.
Sawa? Na so far streams zangu ziko poa. Mahali ambapo najipima napo pa Boomplay kila mwezi napata kama streams 100,000 na mi wanasema EP ni marathon. EP sio kitu inatoka leo leo tayari, sio single. Umeelewa? So ni mziki wa kusikiza. Sawa?
Baada ya EP kudondoka tu, kuna comment ikatembea mitandaoni na ikawa inauliza swali kwamba mafansi vipi wanaona EP yako iko namna gani, na mafansi wengi sana wakasema Susumila ni mzuri sana, anafanya vizuri kwenye music, lakini pia ni mwanabiashara mwingine shupavu sana. So wangeomba Susumila aachane na music afanye biashara zingine kando na music. Vipi bro, hii swali ama comment hizi ulizipata bro na ukachukulia vipi?
Mziki wenyewe ni biashara.
Naam, lakini wanasema biashara mziki kando kidogo uko vizuri katika biashara zingine.
Sasa watakuwa wananipangia kama kina nani? Si maisha ni yangu.
Sawa, kamanda, kuna
Yule mtu ambaye yuafikiria ameona mimi naweza fanya kitu fulani, mbona yeye asikifanye? Kwa sababu inamaanisha anajua kunishinda. Sio? Sijui kama washajibiwa.
Tukiona kwamba kwenye EP yako kutakuwa ngoma kati yako wewe na Mejja, lakini sasa baada ya EP kutoka ngoma hiyo hatuioni bro, kuliendaje? Tetesi zinasema kwamba ulishindwa kumlipa Mejja kwenye ngoma hiyo bro, unasemaje kuhusiana na jambo hilo?
Nani nilikuwa nasema kwanza?
Ni yaani ni umbea ambao unatapaka kina nani?
Basi ndo umbea huo. Acha uendelee kuombea tu.
Basi tuweke ukweli ama ukweli uko vipi?
Ukweli.
Kwa sababu ni kweli hizo ngoma ziko mbili mpaka sasa hivi.
Sifai, sidhani kama naweza kujibu vitu kama hivyo, but the reason why Mejja hatukutoa ni kwa sababu hatukuelewana tu, lakini sio kuhusu pesa. Mejja hakuniitisha pesa.
Maelewano gani bro ambayo hamkuelewana kati yako wewe na Mejja, ama kuna bifu yoyote?
Maelewano ya kibinafsi boss. Kwa sababu watu wakiwa wanafanya kazi waga kuna vitu ambavyo watu wanaelewana. Tusha record. So hii ngoma nani anachukua nini, kunaenda vipi, tunatoa muda gani, vitu kama hivyo. That's why saa ingine unaweza kuta watu wamefanya collab, alafu wewe unatoa alafu mwingine hapost. Ni kwa sababu pengine hamkuelewana kwamba kulingana na program zake, alikuwa na program tofauti na vitu kama hivyo. So kutoelewana huwa ni kwingi katika kufanya kazi. Yeah.
So hamjaelewana kikazi, lakini bado mnapatana fresh mshikaji.
Mimi sina shida na yeye.
Ukatuahidi kwamba kila baada ya mwezi utakuwa unaachia video ya ngoma ya EP ambayo uliachilia hivi majuzi bro, lakini kwa sasa tunaona video ambayo iko nje tayari ni ya Kiuno, lakini kuna ngoma kadhaa ambazo hujaziachia EP yake, na so far katika mwezi wa pili kutoka EP hiyo itoke. Unazungumzia vipi bro? Hizo video zingine tuzitarajie lini?
Video zinafanyika. So kumekuwa na delays tu, lakini video zitafanyika.
Tutarajie nini kutoka kwa Susumila kuanzia sasa?
Kazi nzuri tu zinakuja. Videos ndo kama hizo zitakuja. Kuna collabs zingine bado tunafaa kufanya. As in, sasa hii tunatayarisha mambo mengine. Kando na kwamba tunaangalia EP mpaka mwaka uishe, but tunaangalia pia mambo ya mwaka ujao vile yataenda na vitu kama hivyo. So plans ni nyingi.
Ya penzi langu shika simu unizike kabla ya siku yangu. Nasema